Tumeamka asubuhi mapema tu, nasikia jirani yangu ananiita, njoo kwanza. Mimi nikaja, naona kama jirani yetu huyu mlango uko wazi, naona kinaenda kwanza kamwangalie, nasikia kama harufu harufu. Jirani gani? Malukaya. Mimi nilitoka nikafika mpaka mlangoni, naita Malukaya, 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 kimya. Nakuta maizi wako mlangoni pale wamejaa topu. Mimi kufika mlango ninakuta tu umebugazwa. Mimi nikashika nani mlango nikafungua. Baada ya kufungua nakuta damu ziko chini, mwenyewe amelala kitandani.
Ya juzi siku ya Jumatano alifika nyumbani kwangu akaniambia, mama, mimi ninaumwa. Ninaumwa. Nini? Akaniambia naumwa kichwa. Nikamwambia sasa subiri nipike chakula ule. Akasema mimi chakula ninacho, naenda kupumzika. Baada ya hapo sikuweza kumuona tena mpaka hivi sasa ninapoongea. Ninaihusia jamii, mnapokutana na watu kama hawa, mkiwa kama wazazi, ndugu, muwe naye karibu. Naamini Mama Rukaiya amefariki siku ya Jumatano, lakini binadamu sisi hatukuwa tunalijua hilo.
Kuna dawa ambazo ilikuwa anatumia za ugonjwa wake na mpaka sasa hivi anafariki anazo, na pia hata vyeti vyake vipo vya kuonyesha kwamba ilikuwa na ugonjwa huo. Huyu Sophia binti Kassim yeye alishawahi kuolewa mwanzoni. Kwa hiyo baada ya kuolewa akapata mtoto wa kike ambaye anaitwa Rukaiya. Huyu mtoto mpaka sasa hivi nazungumza ninaye mimi, na mpaka sasa hivi yuko form 4. Kwa hiyo ninaye mimi. Kwa hiyo alishawahi kuolewa ndoa moja na kumpata huyo binti.
Naitwa Hamisi Asmani, mwenyekiti wa serikali ya mtaa Mbae Mashariki, kata ya Ufukoni, Mtwara Manispaa. Tumepokea taarifa za msiba wa ndugu yetu Sophia Ismaili Kasimu kwa masikitiko makubwa. Wamepata taarifa kutoka kwa wananchi, walipata taarifa kwa simu kwamba tunapita katika eneo la ndugu Sophia, jina maarufu anaitwa Mama Rukaiya, lakini tunaona hali ambayo isiyo ya kawaida. Mimi nikatoka na timu yangu ya ofisi nikaja katika eneo la tukio, tukathibitisha hilo kwamba kweli kuna changamoto pale. Baada ya hapo tukafungua mlango tukaangalia pale, tukakuta kweli yule mtu amefariki.
Uchunguzi wa awali umeonekana kwamba ana kama siku 2 hivi, leo ni ya tatu tangu amefariki dunia, na bahati mbaya mpaka inajulikana baada ya kusikikana harufu mbaya kutoka kwenye nyumba yake ambayo anaishi peke yake. Kwa hiyo baada ya hilo taarifa ikatolewa polisi, na polisi wamefika eneo la tukio, wamechukua mwili na wamepeleka hospitali kwa ajili ya uchunguzi wa kidaktari. Imethibitishwa kweli amekufa kama siku 2 zilizopita, na inasadikiwa kwamba huyu mama alikuwa na ugonjwa wa pumu. Kwa hiyo alizidiwa na ugonjwa wa pumu akawa hakupata msaada.